Mbunge wa kuteuliwa na Rais Mama Salma Kikwete amesema maji ni uhai, maji ni utu, maji huleta heshima kwenye familia na jamii. Hivyo serikali haina budi kutafuta kila vyanzo vya kifedha kuhakikisha kuwa inapunguza ama kuiondoa kabisa changamoto ya maji nchini. Mama Salma Kikwete ameyasema haya bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2017/18. Kujua mengi aliyoyazungumza, fuatilia hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, maji ni uhai, maji ni utu, maji huleta heshima na ustawi kwenye familia, lakini si familia pekee bali na jamii kwa ujumla. Kwa mantiki hiyo, tunaamini kwamba Tanzania ina changamoto kwenye eneo hili la maji, na kila mtu kwa njia moja au nyingine anaguswa na changamoto hii ya maji, iwe ni wa mjini, iwe ni wa kijijini, anaguswa na changamoto hii. Lakini kikubwa zaidi, changamoto hii inamgusa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye mtafutaji wa maji katika familia. Kama nyumbani hakuna maji, mwanamke hawezi kukaa kitako, lazima atoke sehemu moja hadi nyingine kuhakikisha kwamba amepata maji ili maisha yaendelee. Sasa kwa mantiki hiyo, tunaiomba Wizara ya Maji iongeze hiki kiwango, lakini kama sikuongeza, tuangalie vyanzo vingine ambavyo vitatusaidia kuongeza hii bajeti yetu ya maji. Kama watangulizi wengine walivyosema, tuchukue ile shilingi 50, ile tozo ya shilingi 50 tuongeze kwenye maji, hatimaye tuwe na shilingi 100. Tukiweka shilingi 100 itatusaidia kuongeza bajeti yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mantiki hiyo basi ile bajeti ya mwaka jana ndiyo irejee na kuwa bajeti ya mwaka huu kwa taratibu zake zinazohusika. Sasa naelekea kwenye jimbo letu la Lindi mjini. Tatizo la maji kwenye jimbo la Lindi mjini ni kubwa, tena ni kubwa sana. Lindi mjini hakuna maji. Lindi mjini hali ni tete. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja Lindi na akasema ifikapo tarehe 3 mwezi wa 7 lazima tuhakikishe kwamba maji yamepatikana. Serikali mtuambie, je, maji yatapatikana au hayatapatikana? Tunasubiri kauli ya serikali ili mwanamke huyu tumtue mzigo.